Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya video ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii ni baada tu ya mke mdogo wa Haji Manara ambaye kwa sasa amepewa talaka mbili na amekuja na kufunguka kwenye moja ya video hii hapa, sababu ambazo zimemfanya anaogopa sana, changamoto ambazo zimeendelea kutokea katika ndoa yake. Lakini Juma Lokole naye ameposti video hiyo kwenye ukurasa wake wa Instagram, akaandika caption moja fupi tu. Ameandika caption ambayo inasema hivi: naogopa mimi, naogopa mimi, akaweka emoji za kukimbia, yani anaogopa yeye, akaweka emoji zake safi kabisa za kukimbia. Lakini tukasema isiwe kesi isiwe tabu, acha tuwasogezee wanafamilia na wadau wetu wakubwa kabisa wa Safi Online moja ya video hiyo ambayo ni ya mke mdogo wa Haji Sunday Manara. Tuende tukatazame video hii hapa, tukirejea sasa tutasoma komenti za wadau wamezungumzia nini sakata hili linaloendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii.
Rushaina, na wewe changamoto gani kubwa unakutana nayo katika maisha ya ndoa ya ukewenza?
Changamoto ninayokutana nayo mimi kwenye hii ndoa, ikiwa zamu ya kula, namisi sana mume wangu. Unajua mtu mwenyewe ni mtu wa story, kwa hiyo ushazoea, unakaa naye, mnapiga story, mnacheka, mnafanyaje hivi na hivi. Sasa akiwa hayupo tu namisi. Ukiweza nyie, ukiweza kama hivyo, ndio changamoto yangu hiyo.
Lakini baada ya wadau mbalimbali kutazama video hiyo ambao Haji Manara alikuwa anauliza wake zake changamoto ambazo wanaendelea kupitia kwenye ndoa, mke mdogo yeye alifunguka kabisa akasema kwamba changamoto ambazo anapitia ni yeye pindi tu mume wake kipenzi anapoenda kulala kwa bi mkubwa, yale mazoea unaona bana. Lakini wadau mbalimbali wamekuja kaendelea kuzungumzia issue hii. Kama huyu hapa aliandika komenti yake safi kabisa akasema, ogopa Mungu na teknolojia, alafu kwa wabongo ongeza na wambea. Oh, ogopa vitu vitatu wabongo hapa, Mungu, teknolojia na wambea. Maneno ya wadau hayo. Lakini huyu mwingine alisema ukewenza siutaki, akaweka emoji za kulia. Ukewenza siutaki hata kusikia, hautaki hata kuambiwa, hautaki kusikia hata kwa jirani. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa kwenye uwanja wa komenti, akasema hivi, kashazoea Mbugati, alishazoea anakutana na watoto wa pole. Kamweza Mbugati, alishazoea anakutana na watoto wa pole. Lakini huyu hapa, ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu, ni mwaka mpya huu, vipi tena jamani, jirani yangu Mbugati, kwa nini, kuna nini tena huko jamani? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, changamoto za kuwafila yani mamtu. Huyu alisema changamoto ndogo ndogo hizo dada yangu, mnapenda maisha na unapenda kiki sana lakini huyu hapa mwingine alisema kumbe kuoa wanawake wengi kuna raha yake. Oh, kumbe kuoa wanawake wengi kuna raha yake. Mwenyewe hapa na mpango wa kusilimu hapa. Kuoa wanawake wengi kuna raha yake. Lakini dada Juma we kiboko. Lakini huyo mwingine aliandika komenti yake safi kabisa akasema huaga una misi umbea, lakini kumbe Manara alikuwa ana story tu kwa wake zake. Semaji jamani. Kumbe Manara alikuwa na story tu kwa wake zake. Lakini huyu mwingine alikuja akaandika komenti yake safi kabisa akasema hivi, aliwazoea wengine, kwa huyu dada amekwama jamani, du ehe. Lakini huyu hapa anyway, mbona mazebuzelu wana kazi? Oh, ehe. Lakini huyu hapa Juma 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 na amekuita mara tatu, achana na haya mambo, mapenzi hayaingiliwi, umesahau kipindi cha Kajala na Harmonize. Oh. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa akasema ila kama ni kweli huyu dada ni star sana. Ila kama ni kweli huyu dada ni star sana, akaweka emoji za kucheka. Lakini mnafiki mkubwa wewe. Huyu mwingine alikuja akaandika komenti yake safi akasema kwa huyo Lokole Haji atajuta. Kwa huyu Lokole Haji atajuta. Lakini huyu mbwa kaachwa.
Kudadeki. Oh, huyu mbwa kaachwa kudadeki. Lakini huyu hapa sura yako inaonekana kabisa ni tapeli. Sura yako inaonekana kabisa wewe ni tapeli. Lakini mwingine huyu alisema hivi, Juma mke mkubwa ndo rafiki wa Hamisa au mdogo, tuanzie hapo kwanza. Juma mke mkubwa ndo rafiki wa Hamisa au mdogo, tuanzie hapo kwanza. Lakini huyu hapa sema bado mdogo ni mwali kidogo. Sema bado mdogo ni mwali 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 kidogo. Lakini huyu hapa mwizi huyo. Lakini huyu hapa kwani kaachwa kweli jamani, msije kuumbuka. Kwani kaachwa kweli jamani, msije mkaumbuka jamani. Lakini huyu hapa aliandika komenti yake safi kabisa akasema hivi, utakoma na umbea wako kama ulitumwa. Oh, utakoma na umbea wako. Lakini tayari na picha wamefuta kabisa. Lakini huyu hapa alikuja akasema bado sorry, sema hivi, alianza kwa emoji za kucheka, bado upite kila mtaa na vuvuzela. Baada upite kila mtaa na vuvuzela ushangilie sasa. Oh, afanye kama vile alivyofanya kwa mwanadada nani Kajala Masanja kipindi anaachika kwa Harmonize. Juma J bana, yeye alipita mtaa kwa mtaa akitangaza oh, wawili hao wameachanwa, jamaa kaachwa nini na nini. Aliongelea mambo mengi sana. Ilikuwa ni video pendwa kabisa kwa watu baada ya kumwona Juma Lokole akiwa mtaa kwa mtaa. Lakini nakusii na wewe andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kwa kituo chako pendwa kabisa.